Katika sajili ambazo zinasubiriwa kwa hamu, Simba wao wana mpango mkubwa kabisa wa kuendelea na usajili, lakini habari iliyopo ni kwamba kwa sasa wanamwania nyota kutokea pale Dalian ya China ambaye pia alishawahi kucheza katika timu ya Vipers ya pale Uganda. Huyo si mwingine anaitwa Cesar Lobi Manzoki ambaye ndio mchezaji pekee aliyekuwa anatajwa kwamba huenda Simba wangemalizana naye msimu uliopita, lakini kilichopo tu ni kwamba mchezaji huyu Simba walishindana naye kutokana na gharama ya usajili. Simba walipaswa kutoa shilingi milioni 450 ili kuweza kuinasa saini yake msimu uliopita, lakini Simba walishindwa kuweza kuipata saini yake. Lakini habari njema tu ni kwamba Simba wamekamilisha kila kitu na sasa wanaenda kukamilisha kumsajili mchezaji huyu Cesar Lobi Manzoki ambaye pia ameonekana ni star MVP kwenye kikosi ya Dalian ya pale China. Huko nako amefanya vizuri sana, ingawa timu yake haijafanya vizuri sana kwenye ligi msimu uliopita, lakini bado Cesar Lobi Manzoki ameonekana ni mwamba kwelikweli katika upachikaji wa mabao na ameonekana ni mwiba kwelikweli katika ligi ya China pale akiwa anafanya vizuri sana. Lakini habari iliyopo ni kwamba mawakala wake wamekwisha fanya mazungumzo na Simba na kila kitu kimekamilika. Kilichobaki ni nyota huyo kuja kusaini Simba dirisha la Januari. Kwa hiyo taarifa njema kwa mashabiki wa Simba, kile ambacho alikuwa anakisubiria kwa hamu kweli kweli kuhusiana na Cesar Lobi Manzoki, hatimaye jambo limekuwa jambo, na huenda msimu ujao sasa Simba akawa na striker ambaye alikuwa anamhitaji. Kumbuka Cesar Lobi Manzoki akiwa Vipers alikuwa kinara, akiwa top scorer, lakini pia akiwa MVP, akiwa mshambuliaji bora, lakini pia akiwa MVP, kwa maana kwamba alichukua tuzo tatu pamoja na tuzo ya mchezaji bora. Ni mchezaji ambaye binafsi mimi namuadmire kwa sababu akikaa katika eneo la ushambuliaji pale, mwamba anajua analiona goli, mwamba anajua kufunga, hana ajizi. Akifika katika eneo la ushambuliaji, ye kazi yake huwa ni moja tu, kuhakikisha mipira yote inaenda kambani. Lakini kingine cha kuvutia kwa Cesar Lobi Manzoki ni striker ambaye huwa hategemei kupikiwa. Yeye ana uwezo wa kufunga aidha kwa kukokota mabeki, aidha kwa kupiga kutoka mbali, aidha kwa kuingia kwenye box. Lakini pia ni striker msumbufu ambaye pia anaweza akasumbua mabeki, anaweza akakaa na mabeki hata wawili au watatu, akawaletea shida kidogo au akawaletea ubabe kidogo au utabe. Ni kitu ambacho mastriker wengi kwa sasa duniani wamekuwa na hiyo changamoto, striker ambaye anaweza akapenya katikati ya watu. Zamani walikuwepo mawinga kama kina Lionel Messi, walikuwa na uwezo wa kuondoka na kijiji akapenya katikati ya watu. Alikuwepo kama Eden Hazard kipindi akiwa Chelsea, alikuwa anafanya vizuri sana. Eden Hazard alikuwa anaweza kupita katikati ya watu akafunga. Lakini pia walikuwepo wachezaji kama kina Robin van Persie, lakini kina Thierry Henry, walikuwepo kina Dennis Bergkamp, lakini pia walikuwepo wachezaji kama Filippo Inzaghi, walikuwa hata Pippo Inzaghi, lakini pia Raul Gonzalez. Hao ni washambuliaji ambao ni mafox, wakikaa katika eneo la ushambuliaji pale wanaliona goli kweli kweli, na wanaweza akafunga kwa staili tofauti tofauti, wakafunga kwa miguu, wakafunga kwa acrobatic, wakafunga kwa kichwa, wakapiga kwa miguu yote miwili. Lakini pia ni magolgeta wazuri sana wakiwa kwenye box pale kwenye D. Wao wanachowaza, dhamira ya kwanza wanawaza kuweka mpira kambani, kinachofuata ni mpira kwenda kati. Sio yule striker ambaye anajihoji mara mbili, ni mastriker ambaye ni wachoyo kweli kweli. Cesar Lobi Manzoki ni striker mchoyo, kwa maana kwamba yeye akiwa eneo la mwisho anataka afunge kuliko kutoa pasi, lakini tumeona hiyo shida iko kwa Simba sasa hivi. Jean Baleke amekuwa akitoa pasi, akifika kwenye eneo la 18 anatoa pasi, mwisho wa siku wanakuja wapinzani wanachukua mipira kiurahisi. Striker anatakiwa sometime awe mchoyo, pale ambapo unaona kuna ugumu wa kufunga, jaribu, kishindwa ndo unatoa pasi. Lakini unaona Simba kuna kosekana mchezaji kama huyo ambaye ana hasira, dhamira yake kubwa ni kufunga, sio kutoa pasi kama ambavyo anafanya Cesar Lobi. Kwa hiyo Jean Baleke sasa hivi hiyo changamoto alionayo, kama hatakuwa nayo vizuri, Simba huenda msimu ujao wasikuwe naye au wasiendelee naye, kwa sababu Simba ameanza mpango mbadala wa kuweza kusafisha kabisa na kutengeneza eneo la ushambuliaji bora zaidi, na anakuja Cesar Lobi Manzoki. Taarifa nilizonazo tayari wameshakamilisha, ni swala la muda. Na wana Simba niwaambie kitu kimoja, unajua wakati wanasema kwamba Cesar Lobi Manzoki amechoka sasa hivi hawamtaki na nini na vitu kama hivyo, wafahamu kwamba dunia ya sasa haina namba 9 mpaka muda huu ambaye unaweza. Kwa hiyo kwa Manzoki mimi naweza nikasema ni usajili mzuri na Simba wanaweza kufanikiwa msimu ujao kufanya makubwa sana. Kumbuka Simba wanashiriki michuano mbalimbali. Wanashiriki ligi ya mabingwa Afrika, Azam Federation, lakini pia wanashiriki ligi kuu ya Kanada Tanzania bara, ambako pia mwaka 2025 tumeona jana FIFA wametangaza michuano ya vilabu duniani, ambapo pia Simba huenda wakajumuishwa katika michuano hiyo. Kwa hiyo bado na michuano mingi mikubwa ambayo inawatazama hapo mbele. Lazima upate wachezaji ambao ni bora, lakini pia lazima upate mshambuliaji ambaye ana consistency katika eneo la ufungaji, lakini pia lazima upate mshambuliaji ambaye ana commitment kwa maana kwamba mchezaji ambaye yeye mwenyewe anakuofa idadi ya magoli, lakini pia yeye mwenyewe anakuofa uwezo wake uwanjani na kila kitu. Kwa hiyo kwa Lobi Manzoki, Simba wanafanya kitu kizuri na mashabiki wa Simba watafurahi hapo baadaye. Unajua sasa hivi wanaweza wakawa wanachukulia poa usajili huu ambao unakufanyika, lakini baada ya muda mfupi Manzoki akianza kuonyesha zile cheche zake watu wataelewa. Lakini bonge moja la usajili, naamini ya kwamba Simba watatisha sana katika usajili huo wa Cesar Lobi Manzoki, miongoni mwa washambuliaji hatari sana. Yaani huyo mshambuliaji hatari huyo akitua hapa, huyo mshambuliaji hatari, watu watalia sana. Huyu jamaa kufunga magoli 25 hadi 30 sio jambo dogo, kwake ni jambo la kawaida. Huyu striker ambaye anatua ndani ya Simba, huyu striker ambaye Simba amekamilisha, ambaye anatua ndani ya Simba, kufunga magoli 25 kwake ni jambo la kawaida sana. 20 plus ni jambo la kawaida sana. Mwamba anatupia sana, ana uwezo mkubwa sana wa kufunga. Yeye akifika katika eneo la ushambuliaji, yani akifika eneo lile la mbele pale kwenye yadi 18, kwenye D pale, cha kwanza anachowaza kwanza ni kupeleka mpira kambani. Cha pili anachowaza ni mpira kwenda kati. Hivyo ndio vitu ambavyo wanafikiria. Sio washambuliaji wengine akifika eneo la mbele pale kwenye D pale kwenye miguu 18, mshambuliaji anaanza kuwaza mpe nani pasi. Lakini hii ni tofauti kabisa kwa mshambuliaji huyu ambaye anatua pale. Mshambuliaji ambaye amekamilika anapofika kwenye eneo la 18 pale ni kupeleka mpira kambani na sio vinginevyo, sio kutoa pasi wala sio kufanyaje. Mshambuliaji aliyokamilika, mshambuliaji rijali kabisa, ni mshambuliaji ambaye kwanza anawaza kupeleka mpira kambani, alafu kingine anachowaza ni mpira kwenda kati, kwa maana kwamba tayari mpira umeshatikenya nyavu, alafu mpira unarudi kati. Hicho ndicho ambacho mshambuliaji rijali anawaza na anaweza kufanikiwa kufanya hivyo. Sio mshambuliaji unafika katika eneo la ushambuliaji pale mbele unakaa tu, unatoa pasi, una nini, unafanya vitu vya ajabu ambavyo havina maana. Kwa hiyo mshambuliaji huyu aliyokuja pale Simba sasa hivi, mshambuliaji huyu ambaye Simba amekamilisha usajili wake ni mshambuliaji rijali. Yaani mshambuliaji rijali maana kwamba yuko mature enough, mshambuliaji ambaye amekamilika na mshambuliaji ambaye anawaza zaidi kufunga. Yaani akifika pale kwenye D nje kidogo 18, anawaza kwanza mpira uguse nyavu, mpira uende kati, ndicho ambacho anakiwaza cha pili. Cha kwanza anachokiwaza ni mpira kwanza uguse nyavu, alafu cha pili anachowaza ni mpira uende kati. Ana uwezo wa kufunga kwa umbali mrefu, mita 20, mita 30, anaweza kufanya hivyo, lakini pia ni mkali sana kwenye mipira iliyokufa kwa upande wa set pieces anaweza kupiga, lakini pia ni mzuri sana kwenye mipira ya kona, kupiga kwa kichwa, kufunga kwa kichwa kwake ni jambo la kawaida sana. Lakini pia ni mzuri sana kutumia mguu wa kulia, lakini pia ni mzuri sana kutumia pia mguu wa kushoto, lakini pia ana uwezo wa kuondoka na mabeki wawili hata watatu, kuwasumbua, kuwagasigasi. Sio mshambuliaji ambaye anasubiria kupikiwa tu kuletewa mipira pale, lakini akifika tu kwenye 18 pale, mwamba anawaza mpira uingie kambani, cha kwanza hicho. Cha pili anawaza mpira uwe kati, mpira ukishakuwa kati kwake ndo furaha. Kwa hiyo kwa huyu mshambuliaji Simba waliompata wamelamba dume, hatari sana, hatari kweli kweli. Nawaambia msimu ujao watu watatafutana kweli kweli, watu watalala na viatu. Bonge moja la usajili.